Shalom tena watakatifu wa Mungu. Shalom, shalom, shalom. Tunaendelea na Bible yetu nani ushuhuda wetu ama semina yetu ya online. Tunaendelea na semina yetu ya online. Mungu anatujalia tena nguvu ya leo tuwe pamoja nanyi hapa. Juzi tuliona shetani anekaa kwenye utajiri. Juzi kutwa tuliona shetani anekaa kwenye mali, na hiyo shetani anekaa kwenye mali nimeshuhudia, na shetani alinishuhudia mwenyewe. Shetani alinishuhudia mwenyewe. Alishuhudiaje mwenyewe? Leo mada yetu ni ushuhuda wa shetani kwa ajili ya utajiri na mali. Ndio mada yetu ya leo. Ushuhuda hii inashuhudia ni kwamba siku moja ilikuwa bado sasa Bwana iko ananitokea, tutaendelea kutoa maushuhuda mengi. Siku moja ilikuwa saa 8 ya usiku, nilikuwa kwenye maombi, na huku kwenye maombi nikaona ni kama kwenye maombi nikaona ni kama natoka hivi, ni kama natoka, ni kama nanyakuliwa rohoni. Na huku kwenye kunyakuliwa naona niko sehemu moja kama kanisa Roman Catholic, sehemu moja kama kanisa ya Roman Catholic, kama kanisa ya Roman Catholic. Na pale niliona kama hiyo kanisa mtu mmoja alinisalimia pale. Yule mtu akanisalimia, si nikaona kama nikastajabu, nikaona kama ni maajabu, huyu mtu ananisalimia ni nani? Akaniuliza swali, unanifahamu? Na mimi nikasema sikufahamu. Nikaanza nangu kuangalia kinini kiko hapa. Kisha akaniuliza mara ya pili, unanifahamu? Nikamwangalia nione ni mtu sijawahi kuona, na ni ana mwili wake ni utofauti na mwili wa binadamu. Ana mwili nzuri kabisa, ni kama inang'aa kabisa. Nikasema sikufahamu. Wakati alianza kujitambulisha, akanyambia mimi ndiye yule wewe unaitaka ibilisi na shetani. Sa wakati alisema mimi ndiye yule unaitaka ibilisi na shetani, nikamwangalia, nikajihisi kama hofu ndani mwangu. Lakini dakika mbili hivi nikapata tena nguvu, nikamwambia unataka nikupe nini kipya? Unataka nikupe? Unataka nikupe? Nikamwambia unataka nikupe nini kipya? Akanyambia mimi nakuja kwako wewe. Akanicheka kwanza, akanyambia huna kitu kipya ya kunipa mimi. Akanyambia wewe nakuja kwako, ukiniabudu leo takupa kitu chote utakavyo, takupa mali zote utakavyo. Niko kwenye daraja, unaona niko natikisika hapa, niko kwenye daraja. Akanyambia takupa kitu chote utakavyo, mali zote utakavyo, wewe ukinisujudia tu. Hapo nikagundua mali za shetani zinatoka kwenye kumsujudia. Na ni pale pale wakati yako naongea na mimi, nikaona kama mbingu napasuka, kama mngurumo ya baragumu. Pale pale akabadilika, akawa kama nyoka, akarushwa. Na wakati alirushwa, akarushwa kabisa. Na wakati alirushwa nikaona juu ni kama moshi, moshi inatelemuka juu, moshi unakuja chini. Na ile moshi kanigawa, ikaniweka, ikaniseparate, kanigawa mimi na ibilisi. Ibilisi akaenda mbali kabisa, na sauti kasikika mkubwa ikaongea kwake. Ndipo nikagundua ni kwamba kama hii kitabu cha Luka Ibilisi alimwendea Bwana Yesu kumwambia, ukinisujudia takupa mali zote za dunia, takupa urithi zote. Na ni kweli, yeyote anamsujudia Ibilisi, Ibilisi anamupa mali za duniani, na mali za duniani zote zitapita, lakini mali nzuri ni kuwa na Yesu Kristo. Huko ndio mali nzuri. Na ukitaka mali na utajiri mzuri, utajiri mzuri ni ufahamu wa neno la Mungu, ni elimu ya neno la Mungu. Mungu awabariki siku ya leo na walinde. Fuatilia, subscribe, like, comment. Mungu atakubariki kwa jina la Yesu. Amina.